Wewe mwanamke umetoka wapi sasa hivi? Kumbe ndo tabia yako, mimi nikitoka hapa nikienda kazini naona unatoka eh? Sasa leo nimerudi kama bahati tu, tangia muda haupo nyumbani, ulienda wapi? Na mbona hata hujanijulisha kama una safari yoyote? Jana tumekaa tumezungumza sana, lakini hujaniambia kwamba una safari leo. Ulienda wapi? Takriban masaa 4 yamepita, niko hapa hapa. Hebu niambie ulienda wapi?
Mungu wangu kimeumana. Sijui nimdanganye vipi huyu boya. Mume wangu, kwanza samahani sana kwa kutokukuaga. Ilikuwa ni ghafla tu ile asubuhi, rafiki yangu akawa amenipigia simu akaniambia anaumwa sana. Akawa ameniomba nimsindikize hospitali. Kwa hiyo hapa ndo tumetoka hospitalini. Hali yake sio nzuri sana, amepewa dawa, ameambiwa atumie na baada ya muda arudi. Samahani sana mume wangu kwa kutokukujuza hilo, lakini hata ungerudi kazini ningekuambia kwamba leo nilitoka. Samahani sana Mai.
Rafiki yako yupi? Mbona hujamtaja jina? Kwani una rafiki mmoja?
Ni Mama Gilo mume wangu.
Kwa hiyo kakosa watu wote wa kumsindikiza, kaona wewe ndio wa kumsindikiza kwa sababu hauna kazi za kufanya. Kwa nini asingemwambia mume wake amsindikize?
Mume wangu, kumbuka yule ni rafiki yangu wa karibu sana, na isitoshe mume wake alikuwa hayupo. Nani angemsindikiza sasa? Ndio maana akaniita tu, tumeenda mara moja tumerudi.
Hii tabia sijaipenda hata kidogo. Yaani ukitaka kwenda sehemu yoyote ile, naomba unijuze. Nipigie hata kama sipo nyumbani, nipigie simu niambie kwamba unatoka. Kwa sababu umenifanya nikawaza mambo mengi sana. Nimewaza vitu vingi sana leo hii.
Asante Mungu, huyu boy akaelewa. Ingekuwa kivumbi leo. Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nikitaka kutoka sasa hivi lazima nitakwambia. Lakini pia naomba unisamehe sana mume wangu. Usikwazike kwa hili. Ilikuwa ni ile pressure tu alivyonitisha kwamba hali yake sio nzuri. Nikajikuta nimeondoka bila kukujuza. Samahani sana mume wangu.
Okay, fine, mimi nimekuelewa. Hebu niandalie chakula mimi nile kwa sababu naona njaa inaniuma hapa.
Laiti angejua nilikotoka. Sijui leo ningekula mibao hadi nikome. Bora hata hajajua, na Mungu umenipa mbinu hiyo, naona kaielewa. Hapa nimwandalie tu haraka haraka. Jioni lazima nirudi kwa shemu. Yaani mambo ni moto. Ndo kwanza tunaanza.
Mume wangu, siku hizi umetoa wapi tabia ya kuondoka bila kuniaga? Yaani umeenda umekaa kwa masaa kibao, hata sijui umeenda wapi, na kupigia simu hata upokei, na kutumia message ujibu. Mbona haijawahi kutokea hivi Mai? Ulienda wapi?
Hiyo ndio salamu?
Samahani mume wangu, unajua umenifanya nikawaza mengi, nimekusubiri kwa muda mrefu hapa na nimepata wasiwasi zaidi ninapopiga simu upokei. Ndio maana umefika nikajikuta hata kusalimia nashindwa, nikaanza kuhoji tu. Samahani mume wangu.
Wewe unataka kila niendapo niwe nakuaga? Okay, nilienda kwa rafiki yangu.
Rafiki gani huyo mume wangu, wa kike au wa kiume? Unajua mkeo mimi nina wivu sana.
Wewe elewa nilikuwa kwa rafiki yangu, usitaki kujua alikuwa wa kike au wa kiume. Fine?
Sema wewe unaaga tu mume wangu jamani, ukiondoka hivyo bila kuaga mimi napata wasiwasi.
Hebu kaniandalie maji mimi nioge, sitaki kurudia rudia maneno.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ngoja nikakuandalie maji. Ila hapa kuna kitu. Mume wangu hakunijibu mimi shombo kiasi hiki? Au kapata mchepuko? Maana mimi hajawahi kunijibu hivi. Lazima nianze kufuatilia.